Hakuna kitu ndani.
Hakuna, kuna kioo. Kuna kioo ina prevent. Wa. Haki ya nani? Hmm? Leo ni leo. Wa, hapa sasa. Acha ni tuingie kwa dungeon.
Ya Korea.
Wa. Hizi tunazionanga kwa Nat Geo. Haki moja hapo hapa kubwa.
Sasa unakuja unakaa hapa. Alafu unawawatch ndio hao. Unaona?
Hapa ni kwa maji sasa.
Inakuona. Chukua picha.
Hapa hata ukiwa na croc utamuona tu hapa.
Sasa kusikiza hapa.
We, huyu ni ipo.
Yake anafaa atoroke manake.
Uwe.
This ipo. Alafu hapa ni Mzima Spring eh.
Aha. Eh.
Maji ambayo inaenda Mombasa. Kama maji kama Mombasa, hii maji inatoka hapa.
Oh, ile maji ya Mombasa. Si tunashinda kusema tu maji ya Mombasa inatoka.
Yeah, so inatoka hapa. Naona hapo that perimeter wale.
Aha.
Before ifike kwa springs, imekuwa collected there.
Aha. Aha.
So from there 3 kilometers to the water station.
Hapo inaenda Mombasa.
Yeah, 3 kilometers to the water station, eh? And then from water station 250 kilometers to Mombasa.
Aha.
This water is going to Mombasa and then by gravity because of the altitude.
Wow. Wow.
Here is very high. Mombasa is just at sea level.
Kwa hivyo haipambiwe.
Yeah. Haipambiwi.
Check hiyo hipopotamo. Ngoja. Hii ni real.
Yeah, usishike sana nguvu eh, kwa sababu it is not iko intact.
Inaweza to.
Yeah.
Check hiyo mawe meno.
So this is the real skeleton of the hippo, yeah.
Gorilla.
Yeah.
Na hizi zilifanya kukatwa eh?
Hapana, si natumianga hii. So this one and this one eh, hakuna kukatwa. Unajua sasa mdomo wake na karibu the mouth wanakata hiyo.
Oh, hapa sasa zinanoana na hii. Hapa hivi. Hapa hivi.
Sasa unawapatanga mtu amekatwa, ndio amekatwa na hiyo. And then hii ni ivory eh.
Hii ni kama kisu bana.
So sometimes anatumia kukonga konga kupikana naye. Hata yeah, ivory, hii ni ivory.
Hii ni yake tu hii hapa katikati.
Sasa hii ni ndume sasa.
Yeah, hii ni hii sasa ni ile amezeeka kabisa.
Eh.
Yeah.
Ndio anamea hizi sasa.
Eh, hata ile kipata ile wadogo bado wako naye lakini utaona sana.
Eh.
Kidogo. Hiyo ni kali hiyo. Hiyo ni kama pembe ya
So huwa anatoka usiku anakuja kula nyasi.
Aha, hapa.
Eh, anaweza hata kilomita mingi.
Na wanaweza kuwataki.
Akiwa hapa because hakuna mtu anatembea usiku.
Oh yeah.
So hakuna danger, but places whereby we have a lot of people.
Aha.
Ndio hapo sasa ndio iko dangerous sasa.
Oh.
Yeah, that's why unasikia this the most dangerous animal in Africa.
Hii nayo inakatika yenyewe ama ni ndovu anakata?
Kani?
Hii mti.
Hii ndovu inaanza kwanza. Hii naturally inaanguka peke yake.
Oh.
Kuna ndovu anakwaruza, then we have kuna madudu wanaingia ndani.
Aha. Oh, anakula.
Wanajenga nyumba. Unaona mpaka pale juu.
Ah.
So inakuwa very weak. So upepo ikikuja kidogo
Oh, ndio inaanguka.
Inaangusha.
inaangusha. Yeah. So but the main cause is ni ndovu wanaanzia chini.
Oh.
Alafu inaharibika pole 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 pole, alafu inaanguka.
Oh yeah. Aha. Wow. Hii ni kuni, lakini nasikia huko you don't have to touch. Inakaa ikufia hapo.
Yeah. So this one is we call Robust acacia.
Aha.
Yeah.
Robas ya keshi kwetu tunaita kedhi.
Yeah.
Kwetu ni kedhi. Inaitwa kedhi ke.
Keti kweli ama kuna jina niliona naitwa, atakuonyesha pale mwisho kuna jina ya Kikamba. Sijui nisishika mzuri.
Sawa. Kuna jamaa hawa ndio wanaitwa Columbus.
Ah, hii inaitwa velvet monkeys.
Never mind.
Oh.
Velvet monkeys. At this place we have two types of monkeys. Eh?
Aha.
We have this one and then we have what we call psych monkey.
Oh.
Hii ukiwa na chakula ananyang'anya, ile nyingine very humble.
Aha.
Alafu also tuko na baboon pia.
Na mabuni huyo ndio mchokozi sana.
Baboon pandia uchukuzi. Kwa shamba lazima akulie chakula lakini hapa very humble.
Ah. Hawanyang'anyi watu chakula.
Hii ni mbaya hii.
Wow.
Ako uncivilized.
Kupata jima ambaye ni psych monkey ni civilized kidogo.
Eh.
Akuli yani asubuhi watu very humble.
Okay. We. Kweli. We. Umeona story yake. Mzima Springs is situated 48 kilometers from Mtito Andei. It's a spectacular Site is undoubtedly the greatest
Mzima Springs life.
Naona beware of crocodile.
attraction in Tsavo West National Park, if not the whole country.
Eko.
What? Origin of Mzima Springs. The Chyulu Hills are composed of mainly of volcanic ash and lava, the porosity of which makes the hill a giant sponge for the rainfall on the hills, and the volcanic material are non-porous rocks, so that the water flows between the two and merge several springs.
So this is now the main source of the spring.
Mzima being the biggest,
Naanzia hapa eh.
Inaanzia hapa eh.
smaller springs exist along the
Sasa hii maji yote imetokea hapa.
Hapa tu. Na those 100 meters from here.
Lolturesh River near Kitani Lodge
Oh.
Alafu kuna maji mengine yanatoka pande nyingine ya chini.
and to the north of the Chyulu Hills near Mtito Andei, Kibwezi, Makindu and Kiboko.
Ambayo
The volcanic rocks through which the Chyulu water pass act as filter, resulting in the water's clarity, which is enhanced by the panoramic view from the submerged viewing tank, which was constructed in 1969.
Yes, it's a rain water, eh.
Wow.
Whereby ikitosha Chyulu Hills inaingia ndani ya milima.
Oh, inatoka hapa ikiwa
Yes. Hata what we call filtration ambayo inatoka 25 years. Kama unatokezea sasa hapa hivi.
Oh, 25 years.
Yes.
25 years aje?
So hii maji is a rain water. Inatoka Chyulu Hills. So and I believe that Chyulu Hills, that's what we call volcanic ash lava with a very giant porosity sponge ambayo ina attract a lot of rainfall.
Yeah.
So when it rains Chyulu Hills, the water get inside the Chyulu Hills through what we call non-porous rocks, volcanic rocks, a filtration process which they believe take 25 years.
Yes.
So and then the water now get all the way from there up to this side after 25 years. So this rain now, hii maji tunaona hii ni mvua ya 2000.
Ni mvua ya 2000.
Yes.
Ile sasa inaitoka.
Oh my.
Yeah.
Kwa hivyo ya leo itakuja kutokea 25 years to come.
Bado 25 years to come, yeah.
Na maji haizeekangi kama hii imekaa na huko 25 years.
Yeah.
You can imagine that.
Yes, yeah.
So
So and this water is very fresh water. Eh? The room temperature of the water is not very cold, very warm. It's 25 degrees. The pH 7.3, yeah. And then also the salinity of the water is good. That's a 0.2.
So I can drink.
Yes, very drinkable. That's why it is going to Mombasa. All people of Tsavo West, Tsavo East, they are using this water, yeah.
Oh yeah.
Yeah.
Okay.
Na wanga haipungui.
During the dry season, rainy season, the volume of water yes, constant, yeah.
It is the same. The flow is constant. Oh.
Yes. So the remaining water which has never been tapped now is 282,000 liters per minute. Because 22,000 liters has been tunnel, which is going to Mombasa. So this one now from here, 7 kilometers, they form Mzima Spring River.
Okay.
And then they join by other river. We have Kitani River, we have Ziwani River.
Mm-hmm.
When they join with this water now, they form Tsavo River. Then they flow to Tsavo East, joined by Athi River, forming Galana, all the way to Kilifi, changing the name to Sabaki River to the Indian Ocean. Okay.
So this is one which we cross on Mombasa Road, the famous Tsavo River.
Yes, Mombasa Road. This now, yeah. Yes.
Huyu naye alianguka.
Yes, naturally it fell down, eh? Because of the roots. You know, the root is not taboo. It's just Barbara tree. So small wind, fall down.
Oh yeah. Iko down. Alafu inafaa ku remain hivyo. Hamfai kukata.
Yes. Yeah, usually we leave them naturally.
Na, they die naturally.
Naturally, yeah.
Oh, this is Mzima Springs.
So at this place we have the fish, we have the crocodile fish, we are very lucky. Hippopotamus also, we are very lucky you can see them. Eh?
We are here.
Yes. We are still on the way. It's only 150 meters we have passed.
So if you move closer, you can be attacked, huh?
Okay. You can go there, yeah. You can go closer, you will attack by crocodile. It's just precaution. Because sometimes you know, crocodile is very camouflage. You cannot see them, eh? So when you go down there, yeah.
Yes. They will attack you. That water is a lot.
The famous Mzima Spring.
Ni Mzima Springs, ni mzima kweli. Ala, cheki hapa ni lake bwana.
Oh, naona Agnes.
Ala.
Uh-huh.
Lake.
Naona hapa ni lake.
Yeah, I saw it's deep there.
It looks like it's deep.
Hapa ni lake.
I've just seen it
Anasema imetoka all round.
from this side.
Mm.
You can imagine sasa ile maji inatoka kwa hizo milima how many feet?
Wa?
See, there is some guy who comes here
Cheki venye hiyo maji iko clean.
in 90 and he studying this thing day in, day out. That is his job.
Kustudy hii.
Eh?
You can see the water is very clear.
Very clear mpaka unaona samaki. Hao samaki wako sawa eh?
So
Watu wanakulanga hao samaki ama mshike.
hatukuli kwa sababu hapa ni national park, so we conserve them, yeah.
Kwa hivyo hii ni wildlife, sio food.
This is a wildlife, yeah. Yeah.
Hii ni si wildlife. Sasa nimeona moja catfish mkubwa sana pale anakula.
Ah, ndio ile.
Eh, hao wako wengi.
Ona.
Hakuna wewe umeona catfish wapi? Catfish huwa very nocturnal, eh. Nataka huwezi ona hivyo hivyo.
Natoka usiku.
Hii ni gani hii?
Kani which one, the blue one, the blue you see ile inakaa anaklita klita kama blue hivi inaitwa purple fish.
Aka kadogo aka.
Kuna mudsuck also anapenda kukaa chini ya matope.
Mad.
Catfish iko pia na hillfish. Yeah.
Ndio. Cheki, unaona huyo?
So hata we have the terrapin. Unaona pale? Sijui kama una you have, kama unaweza kuwa na macho sharp kama yangu. You see something like tortoise there, eh? But because it's a fresh water we call a terrapin. There, unaona outside there.
Yep.
Umeona kitu hapo?
Ule amekaa pale kwa mti hivi.
Yes, that is the terrapin. We have terrapin also.
Oh, ni tortoise tu kama species zingine hii.
Tortoise, but yeah, but kwa sababu ni fresh water, tortoise inakaa nje ya maji.
Oh.
Turtle inakaa salt water.
Oh.
Terrapin inakaa fresh water.
Fresh water.
So, terrapin.
Sana ile ni nini?
Yani that's an aquarium, eh?
Aha.
It's an aquarium. This is a house whereby it was built long time ago, yeah, 1969, such that usually at this place, usually have a lot of hippos and crocodiles. So such that people can get inside. You see the fish, you see the hippos inside the glass house. It's an aquarium.
Oh, it's a glass. Oh, I don't.
It's an aquarium, yeah.
Okay.
Ah.
Can we go there?
We are going down there. Yeah, we are going.
Oh.
We are going down that way.
We are on transit, yeah.
Wow.
Yeah.
Aka ni katoto.
Yeah.
Aka, hii ni mkia hii inatokea.
Oh.
Hii ni mkia hii. Crocodile ndio.
Kidogo hapa kwa hizi
Kuna ingine hapa. Kuonekana. Naona hii iko hapa.
Yaani kaona hapa kwa mawe.
Kuna ingine kwa ile mawe tena mbele ya hiyo mawe kuna kidogo tu ametokezea kichwa tu kidogo.
Mimi naiona tu lakini nimekaona ni kale. Hiyo. Na hawa saizi wanaweza kuataki mtu. Ni toto na mama yao wako hapa tu. Huyo ndio hatari.
So ikiwa na flower hii inaitwa morning glory flower. But haina flower sahi.
Inatoanga flowers.
Morning glory tree.
Oh. Sasa hapa ndio nini naona kuna mawe hapa.
Wapi? Hapa
Hizi zimekorogewa hizi.
just resting area.
Eh? Oh, ni resting area.
Ukiwa na watu wengi, you have to rest here as you wait others to get inside and then you come out.
Ah. Wow.
So this is not the aquarium.
We, naona hiyo bench hiyo.
Yeah. So this is not the aquarium.
Wow.
So we have the, you can get inside, yeah? Ingia ndani.
We.
Hatuwezi patana na
Ah, hakuna kitu ndani.
Hakuna, kuna kioo.
Mother Crocodile.
Kuna kioo ina prevent. Wow. Haki ya nani? Leo ni leo.
Ona.
Samaki ni wengi tena wamenona. Hawa bluish ni edible. Eh?
I don't know.
Ama ni ornamental?
Yeah.
Wako wengi sana.
Unaona hiyo blue is na maktaba, eh?
Kuna zingine hapa.
I think they are on a mental.
Eh, wanakaa ornamental.
But ukipata mahali watu wako na njaa watakula, lakini what I know inakuliwa ni catfish na hill.
Ah. Wa, hapa sasa. Acha ni tuingie kwa dungeon.
That's one.
Yeah, aquarium.
Wa. Hizi tunazionanga kwa Nat Geo. Aki moja hapo hapa kubwa.
Sasa unakuja unakaa hapa. Alafu unawawatch ndio hao. Unaona?
Hapa ni kwa maji sasa.
Inakuona. Chukua picha.
Hapa ukiwa na croc utamuona tu hapa. Ile ni tilapia.
Beautiful.
Very beautiful by the way.
The water is very clear.
Very clear. Ya Mzima Springs. Unaona mpaka mchanga ile iko chini. Unaona mchanga kama mchana.
Ona hii, ona hii.
Unaona.
Gani?
Huyu anapita hapa.
Na kuna huyo mkubwa sana hapa huyo. Cheki hapa wenye kanajisuspend kwa maji tu. Anajisuspend tu vizuri. Aka struggle.
Mm.
Kitui. Niwayonea maundu.
Nionete.
Kutembea kwingi kuona mengi.
Kuona mengi.
Ve mundu waisye tembea Wangusi wiyonee maisha.
Niyo. Ndukekala kwenyu kethia wana.
No wisi.
Syindu no kawaida. Uko sawa. Love hizi natural trees vegetation. Sikwambianga ukiona hii mti inakuanga mahali kuna maji.
Mahali kuna maji.
Kuna maji.
Na hata kama hakuna maji, chimba maji hapo.
Iko hapo.
Utapata.
Iko hapo chini. Hapa kuna mange inatutisha.
Ni mange hapa inatutisha.
Nakwambia I'm here.
Tuko kwa territory yake. Hello. Wengine ni hao huko. Yupa yani cha feel that whatever.
Ivita.
Yuke ya mwa yuke di.
Nsenye vala kiwu kyavile yu the number of years that we don't know nundu kikalaa kivitite.
Ayekala ke floite.
Kioleka.
Eno kata resource. Na ndizo tunge wanenga hii. Ketangilwa kitoka kwakwa kile basi kionde kile fulo yake ukete kwakwa. No enathua. Aizo ni mutu ungi unavalukile. Mwezi uvaluka nundu service ino ni soft na we ni huge nwana. Aizo ndo ukukite na mavia unakukanisa na mavia la mawoldiete wote.
Na
Na kitu ila red akeshi. Akene ni cha black. Kitu ketu kita ama kita kivi yangu na kita kipopo.
Kithi
Kithi te kithi pa kithi na kithi. Ndo kitu kingi bete kiflota.
Oh. Ngai niwikaa syindu syake.
Ai, ana maajabu mangai.
No mane andu makainvade vaa kiwu kii kya disappear.
Ebyo.
Sio.
Iwe ekangurabia. You know nela ndo malongile cholo akamba. Juma atabiwa exactly kindu ke na babangane mithi ne serikali kwa mapena ithaka. Ye iwe cholo ni ta sponge. Na that is you know yoto confirm wana musikali. Cholo ni ta sponge. Na mwambezi activities mbingi cia kuima na nini ona kima kiuni kitona kwezo sink. And it's true. Ukiangalia hapa venye ina happen. Hii imekalia hii maji iko chini yake.
Yeah.
Na hiyo maji ni ile inatoka Chulu, hiyo milima yote ina absorb, na ile ingine ni ile inatoka Kilimanjaro, zile rivers are underground. Zinatokanga huko kwa hata snow ikimelt.
Yeah. Yeah.
Sio hiyo ice Ikimelt, wameendaje?
Hiyo ice inakuwa maji.
Should be up.
Hapa? Ni hapa. Hiyo ikimelt ndio sasa inakuja underground. Inakuja kulipukia huko. Hii imelipuka kutoka chini. Do not discard litter. Use the bin. Hii ni another spring by the way. Inatoka huko.
Na kangi no ka.
Ingine ndio hii. Ndio confirm venye inatoka.
You can imagine.
Hiyo inatokea hapo, watu wanauliza hapa hakuna kitu.
Na hapa pale ni dry.
Hapa hakuna kitu. Ni dry kabisa. Hiyo inatokea hapo. Hiyo tu tunaziita mbuluti.
Imagine. Ene.
Mbuluti.
You can imagine.
Ela yu makwito e. Tuta twebetie makaita. Na tuta overgraze na tuta overfarm ita. Hiyo no, yu nani?
Mamba, usimiss picha mamba. Kuna mamba kubwa pale.
Nini?
Mamba.
Ako wapi?
Uko pale.
Unamwona?
Huoni pale?
Ndio ala.
I see it.
Ndio huyu ametoa tu mkia wake hapa kubwa.
Hata kuna mwingine hivi.
Hiyo.
Na huyu hapa.
Unaona?
Ndio huyo. Huyo hapa hapa hivi.
Mutisya.
Ha?
Oka wone aungamite umu kiw'u kilikile mayoni.
Eba.
Sio anafanana na hiyo maji.
Tio secret yake ya kwebitha ekale na wini kana ataki.
Oh, sasa samaki wakija straight away wanaingia kwa hiyo mdomo.
Anategea hiyo, wakuja waingie. Capture. Alafu pia ana is brushing, ana brush teeth. Ana kameingia, amemeza na ameshika.
Ona kamoja kameingia. Ona anategea tena.
Hebu kidogo. Kidogo nitoka. Ameteka tena. Ala. Huyu haki wewe ni mnaa. Namuona ni. Na unajua ana lock. Hiyo maji haiwezi kuingia kwa tumbo. Amelock hivi.
Inapita.
Na akishika hivi, akifunga hivi, maji yanamwagika nje, anameza ako kama samaki peke yake.
And you know what? Unaona just after that inakaa kama huyo ni mwingine amejificha hapo chini.
Mtu ukimwambia kwa wapi atauliza kwa wapi, ndio huyo huyo huyo. Ana brush, ana clean meno.
Anatoka hapo hana brush na hana toothpaste, hana nini.
Na ameng'ara.
Ameng'ara. No bad breath. This is massive, big. So hapa inaendea hivi na hata hapa ionekani kama inaenda.
Hata kiboko iko ni vile sasa it's very hot.
Oh.
Usually in the morning you find them here.
Kwa hivyo
Unaona hata pale in between the two grasses there, ngojea utaona kichwa ya kiboko. Two grasses pale. Tumeona. Unaona pale kwa kona ile? Adipo, you see?
wapi?
Unaona pale kona. Pale kwa kona. Unaona two grasses hapa. Unaona.
Ndio ile.
Oh yeah, nimeona nini macho hapo.
Nimeona macho. Nimeona macho.
Ndio ule pale.
You see that?
Ndio huyo ameingia.
Lewis. Sasa.
Ya anakula tu vitu yake. Hana shughuli na mtu. Angekuanga anapigwa, angekuwa ametoroka saa hii. Hata animals zinajua kuadapt. Ukiwapenda wanakuwa cool. Ukiona wachapa saa hii wangekuwa wametoroka. Anaweka kwa stima tena kiwe no mama ndo so singe. Lakini kienda yathelile. Anatha muipo nusu.
Ipo.
So kesha zimenibamba haki. Giant.
Hizi miti kwetu zilikuwa mingi zikakatwa makaa.
Makaa.
Na leo ni tule tudogo tu twa kubahatisha.
Na unajua sasa tukitaka tunaweza panda na tubadilishe environment.
Tena kubahatisha sana. Tena ni ukikaona katetee.
Hizi nimezipanda kile basi hizi.
Kuna kamoja kamemea kwangu. Sasa hako kako hapo kwa sababu huwa anasema mwenye atakata hiyo ananilipa.
Uko na yeye.
Sio kukata, atapanda ingine na alie itoshe.
Hata miche ya hii natural trees iko tu. Hii indigenous trees tunapata miche zao.
Seedlings. Zinapatikana ngapi?
Hata kibwezi sana sana.
Oh yeah.